Good morning, ladies and gentlemen. I'm happy to be here today, hata kama mambo ni magumu. Unajua bado niko na mambo magumu ambayo sijatatua, lakini humanity huwa inahitaji kila siku, na kwa sababu niliitwa ya kwamba pia nikaserve humanity, my challenges are just part of it, lakini kila ambacho ninashukuru Mungu ni ya kwamba bado amenipa uwezo, amenipa mamlaka ya kwamba naweza nikakutana na watu wake kama hawa. So as you know the challenges are there, hizo ambazo zipo zipo, hiyo ni kazi, hiyo ni kingdom nyingine. So hii ingine ambayo tuko, nimeweza kukutana na huyu mwanadada na aliponipata akanipigia simu, nilikuwa na changamoto ndio, lakini nikasema hata kama changamoto yapo, wacha tu nikuje nikaweze kukutana na yeye na nikaweze kuongea na yeye nisikie anasema nini, kwa sababu nikiweka stress zangu mingi na nisahau kazi ambayo Mungu alinipa, pia huenda naweza nikanyang'anywa kazi hiyo. So tafadhali, kwa pamoja nataka tukaweze kuongea na huyu dada yangu tumjue yeye ni nani, mbona aliweza kuniita na nataka nini, kwa sababu saa hii mambo ni si vizuri vile, lakini najua kwamba Mungu atakuwa mwema. So dadangu, karibu sana, hata ingawaje huku ni kwenyu, lakini wacha nikukaribishe kwa channel ya Officer Dennis TV, na ningependa kwamba ukawasalimie, uambie majina yako kamili, alafu tuendelee na kuongea, uniambie mbona ukaweza kuniita hivyo urgently na nimekuja.
Yes. Asante sana. Asante. Nashukuru.
So karibu sana, wasalimie, uangalie director wangu upande ule, ukiwasalimia kwa kamera. Sijui kama hiyo microphone yako umeweka vizuri.
Asante.
Guys, natengeneza tu microphone, msione ya kwamba Officer Deno ame backslide tafadhali. Ni microphone natengeneza at least sauti yake isikike. Ah, karibu.
Asante sana, nishukuru. Mimi naitwa Faith Njeri. Nilikuwa na watch channel yako ya Officer Dennis. Kulingana na situation yenye nimepitia nikiwa mchanga, niko na at least wewe ndo msi unaweza nisaidia, nikueleze shida zangu, at least unaweza kuwa benefit kwa maisha yangu. Hii maisha nimegrow nayo, sija grow maisha poa, ile tulikuwa tunaishi na wazazi wangu. Unaona ile life ya ghetto ile kwa tunaishi huko huko, kuna wazouza chang'aa, bangi. I think mnaelewa hiyo situation yote hiyo.
Okay, Faith, kabla hujaendelea, unatoka kaunti gani hapa Kenya?
So pale Nimetoka Kiambu.
Unatoka Kiambu. Kiambu hapa?
Eh, hapa tu Kiambu, si mbali.
Si, Kiambu ni Nairobi. Kiambu ni Nairobi. I think Kiambu ilibadilishwa kuwa Kiambu itoke na Nairobi tu hivi karibuni, lakini ilikuwa Nairobi, si ndio?
Yeah.
So hizi ni changamoto gani ambayo, kwa sababu umejua mimi venye ulinipigia nikasema this might be a little bit serious.
Yes.
Nikasema wacha nikuje nisikie na nisikie ni yepi ambayo yanafanyika na nione kama Mungu atatupa uwezo, mimi nitasikiza, lakini ujue ya kwamba kwa kila kitu ni Mungu ndiye anafanya nini, anatenda, si ndio?
Nafanya. Okay. Eh.
Haya, so hebu endelea.
Oh, so nilikuwa kwa hiyo life yangu hiyo hapo penye nimegrowia hapo, wazazi wangu walikuwa tu wako ile addicted kabisa na pombe, bangi. So hata mimi mwenyewe hata nilipata tu nikiuza hizo bangi tu. Hata Wazazi plus mimi sisi wote so unauza chang'aa, unauza bangi.
Wazazi.
So hata story na makarao hata wakikuja unawapea tu ile finance ile, hata ukiona kama ni big deal. So ile watu wa chang'aa wale wanakuja, wazazi wako wanakunywa pombe, hata wana bleki au customers ndio wanakuja wanaanza kukushikashika, wanakudara. Nikaenda mpaka hiyo maisha sasa nikaona ni kitu normal. So nikazoea tu hivyo mimi pia.
So hii mambo ya hebu dara, umesema dara ni nini?
Hiyo ile wanakushikashika hiyo kukushikashika hiyo wajifurahishe, that is hiyo kudaradara hiyo.
Oh. Oh, so hiyo ndio dara. Oh, okay.
Eh.
Umejua sasa sisi kikwetu dara inamaanisha kuama.
Yeah. Oh.
So umejua umesema dara nikashindwa hiyo dara ndio nini?
Hapa hapana.
Yeah, so hao watu okay, hiyo kudara walianza kukudara ukiwa na miaka ngapi? Ulikuwa miaka ngapi kwa wakati huu?
Around 12 to 13 hapo.
12 ushaanza kushikwa.
Eh, nishaanza kushikwa juu ile life nimepitia. Wazazi ndio wamekuja wamelewa, wameblack. Kila kitu wanajielewa, so wale watu wanakamu wanaweza kupea do. Hata mtu akikupea hata 200, 300, unaona hiyo pesa ikiwa mingi sana. So huwa anakuja leo anakupea hilo, bado harakati ya kukushikashika hiyo bado. Nikaenda hapo sasa nikaanza kulala hadi na hao watu. Juu wazazi hata hawayuko wa kucontrol, hakuna kitu wanakuambia. Hata in fact hata before ndio ukiambia madhe msee fulani alikuja hapa na nifanyie hivyo, anakuassume, anakwambia wewe usiniambie, wewe enda tu na huko. You can imagine mzazi anakuambia hivyo. Sasa nikaona hii maisha ikiwa ngumu hii, nikaenda tu hivyo bado hivyo, hiyo life mbaya mbaya tu hivyo nikistruggle. Nikaenda nikashika mimba, hata sijui mimba ni ya nani, sikujua ni ya nani. Eh, nikapitia shida.
Hebu kwanza Hebu kwanza niambie.
Humiliation.
So ulienda shule?
Nili drop out class 6.
Class 6.
Yeah.
Uka drop out ukaacha shuleni.
Eh.
So wakati ambapo hawa watu ambao walikuwa kikudaradara walikuwa wanakuja kukunywa kwenyu, mamako, wazazi wako walikuwa wanauza pombe Au walikuwa wanauza pombe?
Yeah. Walikuwa wanauza pombe.
So inamaanisha wewe ndio ulikuwa una attract customers at your age.
Kama yes. Eh.
So wakaendelea kukudaradara, wewe ukasema mbona hiyo word daradara ina wacha nilitumia, waliendelea kukushikashika na mwili wako ukazoea, Na wewe ukaona ni kawaida.
Eh. Kazoea kabisa. Kabisa.
So wakati ambapo ulianza kulala na hawa watu ulikuwa miaka ngapi?
Nilikuwa hapo around 13 years. Hata saa zingine ukilala hao hata sijui, hata mimi sasa nimeanza hata mimi sasa kuanza kuonja hiyo pombe sasa. Hata mimi nisikie sasa venye hao watu wanasikia. So nikaanza kuonja kuonja, nikajipata hata mimi nishakuwa mlevi kabisa sasa. Eh, siwezi jicontrol. So unapata na kunywa pombe, navuta hiyo bangi. Kuna sometimes saa zingine bado pia kuna bishi yangu mwingine hapo alionyesha inaitangwa nini ijaba mogoka hizi. Nimeshaanza kula mogoka. Sasa nimechanganya hizo vitu zote. Sasa sioni anything kama ni big.
At 13.
At 13, yeah.
Oh my God.
So tukiendelea hivyo sasa, kwa hiyo 13 hapo hapo ndo nilishika mimba sasa hapo. Mimba hata sijui ni ya nani. Sasa ile wazazi sasa wamejua nimeshika mimba, ndio hiyo matusi waanza kugombanisha, wanakwambia utatoka hapa, wewe utafute baba mzazi. Hata baba mzazi mwenyewe mimi hata sijui ni nani, hata sijui anafanana na nani. Hiyo maisha shida hiyo na kelele hiyo, mimi ikabidi nimetoka nikaanza kuenda kwa street sasa kuanza maisha yangu. Sasa kwenda kwa maisha kwa street huko, nimelala kwa mavibanda huko, naokota kota leftovers ndo nakula mimi sasa. Eh, nimepitia maisha sasa. Nimepitia kabisa kabisa kabisa.
So kwa streets huko, lakini uko na mimba?
Niko na mimba sasa.
Hauko nyumbani?
Niko nyumbani, hata hakuna mtu najua, mimi niko tu kwa street tu.
Na wazazi walijaribu hata kukutafuta?
Ah, ah, hata hawajawahi nitafuta. Hawajawahi nitafuta.
So ukawa kwa street, maisha ya street, ulikuwa una survive aje hapa kwa street?
Tunaona kwa ni hivyo tu kuzunguka tu hivyo natafuta leftovers hivyo. Sasa kuna madha mwingine alikuwa na kibanda mahali fulani hapo kabesi tu kapoa tu. Akishafunga hapo mimi nikaenda tu hapo natandika magunia zangu na mimba yangu nalala tu hapo. Eh, ikaendelea tu hivyo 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 tu. Mwisho mwisho tu mama siku moja akanipata hapo. Huyo mama ndiye alinisaidia. Nikampea story yangu vile tu nakuelezea hivyo. Mama ndiye alinisaidia. Akanipea tu pahali tu nikalala hadi siku yangu ya kujifungua. Akanisaidia tu kabisa kabisa, hata penye yako tu Mungu azidi tu kumbariki mama wangu penye yako. Nikaendelea tu hivyo nikajifungua mtoto kidogo kidogo tu hivyo, akaanza kunitafutia kazi za kufua fua hivyo. Nikafua nikafua mpaka mtoto wangu akakuwa kijana mkubwa sasa.
Okay.
Eh.
So ndio ukatoka kwa streets ukaanza kuishi maisha ya kwako.
Ya kwangu, ya.
Na umewahi labda taka kujua baba ya mtoto ama hakuna mtu yote amewahi jitokeza kwamba yeye ndiye baba ya mtoto wako?
Hakuna, hakuna hata mtu mmoja. Nimejaribu sana sana sana, lakini sijaipata hata kusikia tu, sijaisikia.
Okay.
Yeah.
Pole sana Faith. Umesema unaitwa Faith.
Eh, naitwa Faith.
Pole sana.
Asante.
So hebu niambie, hawa wazazi wako wakati ambapo mlikuwa na watoto wengine ama wewe ndio ulikuwa mtoto peke yako?
Mimi ndo nilikuwa mtoto peke yangu. Eh, I was the only child peke yangu. Eh.
Okay. Na hawako saizi, bado wako hai ama?
Yeah, hata kuna last month but one nilikuwa nimeenda hizo area kwenda kufikiria hivyo, bado wako tu, kuna hata bado pombe wajawacha, bado wanakunywa tu kabisa.
Wanakunywa tu pombe.
Wanakunywa tu kabisa pombe kabisa. Hata nashangaa sasa, hata sijui.
At their age?
Yes, kabisa kabisa. Hata nashangaa naweza wasaidia aje.
He, pole sana dada yangu kwa hayo.
Asante.
Na kitu cha maana na kwamba tunashukuru Mungu. Umeona, katika maisha lazima kuwe na mahala mtu anapitia. So Faith, mimi kile ambacho nataka kuambia ya kwamba Mungu alijua sababu iliyofanya kupitia hayo.
Kweli.
Na ni sawa, labda ulitaka kusikia hadithi yako ikaweze kusikika, lakini kile ambacho ninajua ni ya kwamba Mungu alishashinda.
Kabisa. Kweli.
Ambapo sioni role yenye nafaa nikaweze kuplay kwa hii. Labda nisikie tu story yako na labda ulitaka watu wasikie na wakaweze
kupata mashauri.
Kupata mashauri kupitia hayo.
Kweli.
Ama kuna jambo nyingine ambalo ungependa kuniambia kwa sababu ya hilo? Kwa sababu kama hakuna, mimi nitakutia tu moyo, nitakwambia watu hupitia, watu hupitia, dada yangu, ambapo unapata kwamba hata kuna wengine ambao wamepitia zaidi yako.
Asante. Kabisa.
Kila ambacho ni ufanye ni kwamba tu ustick kwa Mungu na umwabudu Mungu na uendelee na kumwaminia.
Kweli.
Sawa sawa.
Endelea.
So kama hakuna jambo nyingine, mimi tunaweza tuomba pamoja, alafu hii story yako nitaiweka online juu it is encouraging, inaweza ikahimiza mtu ama inaweza ikafanya mtu afanye nini, akaweze pia kusema kwamba I have learned something from whatever ambayo umeweza kusema. So kama hakuna jambo nyingine, sijui tunaweza omba ama kuna, si nimekukatiza kabla hujamaliza.
I think yeah, maybe hata naweza tamani tu hata huo kijana wangu saizi naweza tamani hata umuone, at least hata umpe hizo encouragement pia. Yeah. Natamani wakati ukifika pia, kama siku nyingine utapatana, Mungu akikujalia, ukapatanisha na yeye.
Kwani kijana kuna shida gani?
Kijana hana shida sana, lakini sasa huo kijana vile nimemlea hivyo, huo sasa amekuwa kijana mkubwa sasa, kijana mkubwa.
Ana miaka ngapi sasa?
Pia na miaka 17.
Wako na 17.
Yeah.
So what was the main issue?
Sijui hata ndakwambia aje sasa. Ule kijana saizi nimempenda kama mtoto wangu, lakini pia sijui kuna kitu kingine inaniingilia na inafanya nimpende kama ni kama mpenzi wangu hivyo. Ni story ni ndefu, sijui nitakupea.
Hebu anza mwanzo na huu kijana, mahali ilianza mpaka ikafika, kwa sababu yes, I understand kuna kuanga na ile attachment ya son to mother attachment huwa iko hapo, na unapata watoto wengine wanapendanga wazazi wao zaidi na wamama pia wanakuja wanapenda watoto wao zaidi.
Yeah, kabisa.
So that attachment is there, na mimi sioni shida wakati ambapo umempenda mtoto wako, hiyo ni kawaida. So kile ambacho sielewi ni ya kwamba mbona useme ya kwamba kuna shida?
Shida sasa hiyo attachment yangu ni more different than sasa hiyo yenye unafikiria. Sababu sasa huyu mtoto wangu kwa hiyo miaka 17 hiyo, sijui ni depression ilinishika ama ni nini. Mimi hata sijui. Tulienda hivyo na kuambia, nikapata mpaka nimelala na huo kijana wangu.
What?
Yeah.
Ati?
Vile nakwambia, tulienda mpaka tukalala na kijana wangu. Hata sasa hivi vile tunaongea na wewe hivi kabisa, mimi ni mjamzito. Mimi ni mjamzito, hata nashangaa niseme nini, hata sijui hata nifanye nini. Huo kijana hata akisema pale shuleni, hata sitaki kumwona na mwanamke yoyote, sitaki kabisa kabisa. Nasikia ile wivu, sitaki hata, sitaki.
Kijana wa 17.
17.
So attachment, ulikuwa na attachment mpaka ikafika kiwango cha kwamba
Mpaka nikalala na yeye.
Haukutaka akutane na msichana yeyote.
Na Kabisa.
So you were too protective over.
Yes.
So ukajipata unampenda kama mpenzi wako.
Kabisa. Sasa sijui niseme nini. Mimi sijui naweza taka umuone muongeleshe. Hiyo tu inaniumiza sana. Na mimi nashangaa ilifika aje hivyo nikalala na mtoto wangu.
Na sasa yeye naye kijana yako, yeye ni wewe, ni yeye alipata hii attachment, yeye ndiye ali make the first attempt ama ni wewe ndiye uli make the first attempt?
Hata sijui hii kitu ilikuja aje. Tulijipata tu all of a sudden tu tunapendana tu to an extent tukaenda mpaka hapo.
Ulikuwa unalala naye kitanda moja?
Alikuwa analala juu nikilala chini.
Kwa mlikuwa na vitanda viwili?
Eh.
So ni ilikuwaje mpaka, kwa sababu okay, I've seen occasions yenye unapata kijana wanalala kitanda moja na mama yake, ambapo kama ni kijana ambaye ako mature like the 17 years, kuna uwezekano. So hii attachment ya kutaka kulala na kijana, how did it start?
Sijui, unajua pia kuna wakati mwingine nilikuwa tu na huko hizo base tu huko. Lakini nakuja tu nimeshika jaba yangu hivyo niko still. Sasa napata hata amejiekelea hapa kwa hiyo kitanda yangu. So ile naingia nataka kutoka pande kwa yake namwambia sitoke, tulale tu. Sasa I think sasa hapo hiyo attachment sasa ilianza tu hapo. Napata tu amelala kwa namwambia sitoke baba, wewe lala tu hapo.
Okay.
Yeah.
So attachment ikaanza.
Hapo tu pole pole tu, pole pole tu.
Hey, my God. So hujawahi kuwa na mwanamume yoyote tangu uzae huyu mtoto wako?
Hapana, sijawahi. Tangu ile enzi ya huko kwa wakati wa mamangu, wale wa baba vile walikuwa wananifanyianga, sijui ni wanaume nilichukia ama ni sijai kuwa na boyfriend, sijawahi. Naweza tu sema tu mtoto wangu, sijai kuwa na mwanaume mwingine.
So we ni huyu kijana wako ndiye alikuwa mtoto wako na ndiye alikuwa boyfriend wako.
Yangu, yeah.
So ulikuwa unaona tu ni yeye tu.
Ni yeye tu, hakuna mwingine, ni yeye tu.
So na yeye, okay, yeye ana feel aje kukuhusu?
Mi hata naona tu kwa comfortable sababu asemangi anything, yeye ako tu. Maybe anaweza fungukia mtu mwingine but kwangu hajaniambia anything.
Okay.
Yeah. Ndio maana nilikuwa nataka ujaribu kama utapata wakati mwingine, kama anaweza kupigia simu, hata kama mtaongea through simu, labda anaweza kufungukia tu at least usikie story yake.
Okay, so wewe uko na mpango gani na hii mimba yenye uko nayo? Ndio ujue hiyo ni mimba ya mtoto wako. Uko na mpango gani?
Sasa pia kutoa mimba pia unajua hiyo umevunja sheria ya Mungu pia. Pia kuzaa unazaa mtoto wa mtoto wako pia ni shida.
Pia bado
Sasa hata ndio hata at least sasa sijui ndio unipe ushauri hata kama ni watazamaji pia hata wanipe ushauri ama wa yenye naweza fanya sasa. Juu hata mimi niko na stress. Sijui nifanye nini. Inanisumbua sana.
Okay, nataka ni First of all, nataka nione vile your son is feeling. Nataka niongee na yeye pia nisikie venye anasema.